Alikuwa anasema na mimi, ilikuwa naoga leo najiandaa. Kaniambia akasema, sio kwa ajili ya kuhubiri tu, sio kwa ajili ya kufundisha tu, maana kama ni kuhubiri, shetani ni mhubiri mzuri. Nikaanza kutega masikio, maana Mungu anaposema hasubiri uingie kwenye maombi ndio aseme. Wewe unapokuwa alert saa yoyote, saa yoyote anaweza akasema na wewe. Akaniambia hata shetani ni mhubiri mzuri sana. Nikamuuliza kwa jinsi gani? Akasema kila dakika yupo kwa ajili ya kuihubiri Injili, kwa ajili Injili hiyo anayoihubiri ni kwa ajili ya kukuondoa kwenye neema. Injili anayoihubiri ni kwa ajili ya kukuondoa kwenye kweli, na Injili anayoihubiri ni kwa ajili ya kukuweka mbali na Kristo. Kwa hiyo akaniambia sio kwa ajili ya kuhubiri tu, bali ni kwa ajili ya kulisimamisha kanisa langu. Kanisa la Kristo linasimamishwaje? Kanisa la Kristo linasimamishwa kwa kanisa lake, ama watu kujua ama kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naweza usinielewe nikisema hivyo, ukasema si tumeokoka. Wokovu ni jambo moja na kutembea na Mungu ni jambo la pili. Huwezi kutembea na mtu usiyemjua. Biblia inasema kwenye Amos, watu wawili je, wanaweza kwenda pamoja wasipopatana? Kwa hiyo kutembea na Mungu baada ya wokovu wako, baada ya kuokoka, ziko hatua zinazofuata katika maisha ya wokovu. Na hatua hizo sasa, hapo ndipo penye mtihani. Unaisikiliza injili ya nani? Ndio maana Kristo akasema, sasa nikisema unasikiliza injili ya nani, sina maana kwamba mafundisho unaofundishwa. Aliposema na mimi asubuhi, na kueleza alichosema na mimi, sijaanza kufundisha. Aliposema kwamba shetani anahubiri kila dakika na kila nukta, kila siku itwapo leo yuko kazini anahubiri. Kwa hiyo ishu sio kuhubiri tu, ishu ni kusimamia kweli ya Mungu na kulisimamisha kanisa lake kwa ajili ya Kristo Yesu, ili siku atakapokuja kuchukua kanisa lake, basi uwe mmojawapo wa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikaelewa, aha, wakati mwingine sasa mimi sijasema tusihubiri injili, mimi nasema kile nilichoambiwa. Wakati mwingine tumekuwa busy sana, lakini tukasahau. Busy kwa maana ya kuhubiri, kufundisha, na mara nyingi tunaona kwamba ninapofanya hivyo ndio ninakuwa nimefanya vyema. Naam, tunakuwa tumefanya vyema, lakini mtu mmoja unapoweza kumsimamisha na akakaa na kudumu ndani ya Kristo Yesu, una heri. Una nini? Una heri. Kwa sababu kama shetani kila nukta anahubiri, ufahamu kabisa kwamba kumsimamisha mtu kuna kazi. Kwa sababu injili inayopita hapa kwenye hewa kila saa na kila hata hivi mimi nasema hapa, shetani yuko kazini anahubiri. Sasa kumsimamisha mtu ni kwamba yule mtu baada ya kusikia hayo na hayo na hayo na hayo, anasimama wapi? Hapo sasa ndipo penye mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wacha neema Mungu itutoshe. Hilo neno Mungu amesema nami asubuhi, nikalitafakari sana, nikasema Mungu nisaidie na utusaidie sisi watumishi wako katika zama hizi za mwisho, kwa sababu huu ni wakati wa uovu, ni dunia iliyojaa uovu, ni dunia ambayo imejikita kwenye misingi ya uovu, ambapo ndio shetani ameshika hatamu ya kuhubiri kwa kasi sana, na sisi tusimame na kuchangamka kwa ajili ya kulisimamisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru kwa kunipa kibali kusimama kwenye madhabahu hii. Asante kwa kunialika tena kwa mara ya pili. Mungu akubariki sana.